Karibu katika wasaa mwingine mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa ukiwa nami Adamu Hussein. Nchi za kimagharibi hazifurahishwi na ushirika wa Urusi pamoja na Korea Kaskazini, hasa wakati huu ambapo wanashirikiana katika vita huko nchini Ukraine. Ikumbuke kwamba Korea Kaskazini na Urusi waliingia mkataba wa ushirika wa kijeshi, mkataba ambao umeifanya Korea Kaskazini kupeleka majeshi yake huko nchini Urusi na kushirikiana na jeshi la Urusi katika vita vinavyoendelea baina ya Urusi na Ukraine. Mawaziri wa mambo ya nje kutoka mataifa makubwa ya Magharibi na Umoja wa Ulaya wanalaani vikali uungaji mkono wa kijeshi wa Korea Kaskazini kwa Urusi na hivyo kuashiria kupanuka kwa mzozo dhidi ya Ukraine. Walikariri vikwazo vyao na kuitaka jumuiya ya kimataifa kupinga ushirikiano huu na kuunga mkono uhuru wa Ukraine. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un na Rais wa Urusi Vladimir Putin katika siku za hivi karibuni walikutana na kusaini mkataba wa ushirikiano katika majeshi yao, hasa upande wa ulinzi na usalama. Katika maendeleo makubwa ya kidiplomasia, mawaziri wa mambo ya nje wanaowakilisha muungano wa nchi za Magharibi na Umoja wa Ulaya wameungana kupinga vikali ushirikiano huo wa kijeshi wa Korea Kaskazini na Urusi. Ushirikiano huu unajumuisha kutumwa kwa wanajeshi wa Korea Kaskazini katika ardhi ya Urusi na hivyo kuzidisha mzozo katika Ukraine. Jibu la Umoja linaloongozwa na Marekani linasisitiza vikwazo vinavyoratibiwa na vya hapo awali kutoka mwezi Mei mwaka 2024 vinavyolenga kuzuia uhusiano wa jeshi la Korea Kaskazini na Urusi ambao unazidi kukua. Hatua hii inachukuliwa kuwa ni tishio kubwa kwa uthabiti wa Ulaya na Indo-Pacific, huku ukiukwaji ukitajwa dhidi ya maazimio ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kutokana na ubadilishanaji wa silaha na makombora, ukitaka uingiliaji kati wa kimataifa. Hata hivyo, wanataka Umoja wa Mataifa uingilie kati juu ya hili. Muungano huo unadai kusitisha mara moja uungaji mkono wa Korea Kaskazini kwa uchokozi wa Urusi dhidi ya Ukraine. Wanahimiza pia jumuiya ya kimataifa kuimarisha vikwazo na kujiunga katika kulaani ushirikiano huu ambao unaleta hatari kubwa za kijiografia. Hata hivyo, miongoni mwa taratibu na sheria za Umoja wa Mataifa ni kwamba taifa lolote linaweza likaungana na taifa lingine kwa ajili ya kushirikiana katika masuala ya ulinzi na usalama wa mataifa yao. Na hili ndilo ambalo aliwahi kulizungumza Rais wa Urusi Vladimir Putin akitetea hoja yake ya kwa nini anaungana na Korea ya Kaskazini katika mapambano dhidi ya Ukraine. Hata hivyo, yeye hakutaja mapambano hayo ni dhidi ya Ukraine, bali alitaja mapambano hayo ni dhidi ya NATO. Hata hivyo, mataifa ya Umoja wa Ulaya pamoja na yale ya NATO yameunda umoja ambao pia unashirikisha majeshi yao hasa pale mmoja atakaposhambuliwa. Na wakati huu wao wakiwa katika mfumo huo hawaoni uhusiano wa Urusi na Korea Kaskazini kuwa uhusiano mzuri wa kijeshi kwa upande wao. Hata hivyo, wanadhani kwamba ushirikiano huu utakuwa ni ushirika ambao utakuwa na hatari kubwa kwa mataifa yao, na ndio maana wanataka Umoja wa Mataifa wazuie hili. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo wanasema kwamba hili litakuwa gumu kuzuilika, kwani mataifa hayo kisheria yana haki ya kuungana pamoja katika kushirikiana katika namna moja ama nyingine, hasa katika majeshi kama walivyofanya nchi za Magharibi na NATO kwa ujumla huko nchini Ukraine. Wachambuzi wa mambo wanasema kwamba nchi za Magharibi zilipeleka silaha na hata baadhi yao zikipeleka wanajeshi, lakini Urusi imeendelea kupambana nao. Wakati huu imeingia ushirika na Korea ya Kaskazini. Lakini zaidi ya hapo, mataifa karibia manne yamesaini mkataba wa ushirikiano wa kubadilishana teknolojia. Mataifa hayo ambayo ni Urusi, Korea Kaskazini, China pamoja na Iran. Hata hivyo, pia hili litakuwa ni gumzo kwa nchi za Magharibi na kwamba watafikiria kwamba wakati huu nchi hizi zitakuwa hatari zaidi kwa upande wa mataifa yao. Basi mtazamaji, hayo ndio tulikuwa nayo kwa wakati huu. Nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukifahamu mengi ambayo yanajiri duniani.